Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, katika yale tunayojifunza kutoka kwa Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, dua yake hii anatufundisha mambo yaliokuwa muhimu sana katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, munajaa. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, uhibbuka ya Allah liannaka ma zilta tahmini wa tahdini wa tahfadh li ma akhafu faqduhu. Uhibbuka ya Allah liannaka ma zilta tu'tini ma zilta tarzuqni. Uhibbuka liannaka raghma taqsiri ma zilta tarhamni. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema uhibbuka ya Allah liannaka ma zilta tahmini wa tahdini wa tahfadh li ma akhafu faqduhu. Uhibbuka ya Allah liannaka ma zilta tu'tini ma zilta tarzuqni. Uhibbuka liannaka wa raghma taqsiri ma zilta tarhamni. Na hii dua ni nzuri sana kwa mtu kuomba kwa taratibu, ndio ile tunaita munajaa, munajat rabbik, anta tunaji rabbuk, unazungumza na moyo wako, ikiwa kwa moyoni, ikiwa kwa kusema taratibu, ikiwa kwa kuinua sauti. Kwa sababu Arabi bedui mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajih am baidun fanunadih, Mola wetu yuko karibu, tufanye mazungumzo mawasiliano lilmunajaa fakat, kwa taratibu hivi, au yuko mbali tupige kelele tumwombe, fanunadi am baidun fanunadi, tumwite. Tukashuka aya ile, audhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, akikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ujibu da'wata da'i idha da'an, humjibu yule anaponiita, lakini sharti yake aliweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyastajibu li waliyuminu bi, anitikie matakwa yangu na waniamini imani ya sahihi, bas wasimwamini yote mwingine ila mimi, at-tauhid. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno hayo anatuambia Sheikh Sha'rawi kwamba unapomwomba ikawa baina yako na yeye tu, na hasa katika sala, katika sujud, baada ya sala unasema kama alivyosema Sha'rawi hapa, uhibbuka ya Allah, nakupenda, mapenzi ya mja kumpenda Mola wake. Uhibbuka ya Allah, mapenzi yaliyojaa hofu, yaliyojaa imani, yenye kushtua moyo, yenye kujua kwamba niko katika himaya ya Mola wangu mwenye kuweza kunipa chochote ninachokitaka. Uhibbuka ya Allah, nakupenda ya Allah, lianaka ma zilta tahmini, kwa sababu hujawacha kunihami na kunilinda na kunipa himaya yako, watahdini, na kunipa hidaya yako na mwongozo wako ukaniongoa, watahfadhu li ma akhafu faqduhu, na unanihifadhia yale ambayo nayogopa kuyapoteza, yako katika sitra yako na hifadhi yako. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, Mwenyezi Mungu ni mbora kuhifadhi na yeye mwenye rehma kuliko wenye rehma wote hao. Akaendelea kusema ahibuka ya Allah, nakupenda ewe Allah, liannaka ma zilta tu'tini, nakupenda ewe Allah kwa sababu bado tunaendelea kunipa, tunakunipa tu. Wa ma zilta tarzuqni, na bado unaniruzuku tu, unanipa riziki iliyokuwa nyingi ya baraka, iliyokuwa kheri. Naam, uhibbuka, nakupenda ya Mola, liannaka, kwa sababu wewe ya Allah, wa raghma taksiri, juu ya upungufu wangu wote, taksiri upande wangu mimi, kuto kutekeleza kama ipasavyo kutekeleza, udhaifu wangu wa kuto kujibu yale unayotaka, raghma taksiri. Binadamu yote ajituhumu kwamba yeye mukasir, asikae akasema mimi basi nishafika.
Mimi ninatenda ibada zangu zinanitosha za kunitia peponi. La, hata ukifanya time zako zote bila kulala, bila kupumzika, kuwa unafanya ibada tu, basi uko wewe katika upungufu, hujamwabudu Allah haqa ibadati, kama ipasavyo kumwabudu. Sema mimi muqassir, usijitakase, usijitakase kabisa. Na ndo akasema katika aya, fala tuzaku anfusakum, msijitakase, msizitakase nafsi zenu, huwa alamu biman ittaqa, yeye anamjua aliyekuwa mcha Mungu aliyetakasika. Kwa hivyo waraghma taksiri, najua upungufu wangu, ya Rab, mazilta tarhamuni, bado tu upo katika kuendelea kunirehemu. Na hii dua nzito sana kama mtu anaiomba. Kwa hivyo ni dua ambayo ile munajaa baina kwa baina rabbika, baina kwa na Mola wako, iko karibu sana na kupokelewa na kutakabaliwa, na hasa iko yanatoka maneno haya kwa ikhlas kubwa, yanatoka moyoni. Mwenyezi Mungu anapenda maneno kama hayo, na ndio kwa maana akasema ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Mola wenu niombeni nipate kukupeni. Mwenyezi Mungu mwenye kutupa wakati wote, usiku na mchana, tukiwa tumelala, tukiwa macho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataa yake ni kubwa sana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.